Haswa watoto vijana wadogo wa Tanzania wakijaribu kucheza mpira ambayo ni wa timu wa kujifunza kama shule. Ilikuwa ni vizuri kuona timu ambayo inaongoza iko ni miongoni ambayo timu iko na form nzuri, tulijua hicho na tukaandaa vijana wetu waje kuchange, kwa sababu unaweza kusema wengi wao wana picha ya kuja ku replace, kuchukua nafasi ya hawa wako kwa hizi timu kubwa. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri upande wote, pata nafasi nyingi hatukuzitumia, wao wanapata ndio wakaitumia. Kwa hiyo ndio mpira ni pole kwa upande wetu, na hongera kwa Yanga, pongeza wachezaji jinsi wali maintain organization yao kudefend na wakaendelea kuamini kama wanaweza wakacheza na wakapata na hiyo nafasi wakaitumia. Kwa hiyo ndio hivyo, tutaendelea kupatia confidence vijana wangu kwa sababu free kick kama hii ikitokea mazima dakika hawezi ka create free kick kama ile, na ikitokea lazima mjiorganize. Inaweza kuwa ni moja mbaya kama hizi ilikuwa, na imani kuwa wame gain, wamejifunza kitu. Wengi wao wameitwa katika timu ya taifa ya under 23, kwa hiyo ninajua watakuwa msaada kwa nchi huko mbele. Ni kazi moja, kumalizia ni nyingine inafuata baadaye, na tukubaliane kuwa timu kama hizi KMC zinapanda, ziko zinapanda, kuwa na strike ambayo mtengeneze afikie ku level ya kumaliza raundi ya kwanza sio easy. Okay? Kumbuke kama ni timu nao tunaweza miezi mitatu tuko pamoja. Wengi wao ndio ligi yao ya kwanza, ligi kuu. Wako wanapata na hizo nafasi kufika pale. Kuna wengine walikuwa nyumbani wanasikia kina Kevin wanacheza. Leo anacheza naye. Inabidi umwaminishe taratibu, na hiyo lazima acheze, aone hiyo makosa, arudi nyumbani ya tafakari, afu tuendelee kuwapa kuamini na kuwapa. Nahitaji kukaa chini na staff yangu tunaangalia. Na kwanza tatizo tulipata sisi as timu KMC, hawa tuko tunachezesha haikuwa plan A ya timu kucheza. Tulikuwa na mwenye tuliandaa na ile fasi, kisha ikatokea tatizo fulani, dakika ya mwisho, wiki ya mwisho ya usajili akaondoka. Kwa hiyo hawa nilikuwa niliandaa wakuje chini yake, watakuja kuimarika baadaye. Ikatokea nikasema hakuna shida, nitawaaminisha hawa, nitawatrain. Kama jinsi alisema ina create na nafasi nyingi, ni moja ya kitu ambayo niliona kama wali improve sana. Tungali mechi ya 11, siwezi kalaumu mchezaji ambaye ana mechi 11 ligi kuu. Nikaa nazungumzia kina Tambwe sijui na nani, uliza na mechi ngapi ligi kuu. Sasa hawa kwetu lazima tuwaaminishe, ila pako plani ya kuongeza ikiwa atapatikana, kwa sababu nahitaji kuleta mtu ambayo atakuja na level zaidi ya hawa, yani hiyo uzoefu. Sihitaji na pia siwezi kuleta wengi ili niue kazi nimefanya raundi ya kwanza. Lazima niwaamini, wape tena nafasi ya kucheza, na imani huko raundi ya pili itakuwa ni timu nyingine.